For the hides.
Business activities were temporarily disrupted in Kapsabet town after hundreds of residents from Kipkopket village, Nandi County, marched for more than 20 kilometers to pressure local authorities to allow the expansion and construction of the blocked Kapkonoin Road. The angry residents headed to the Lands Office, Nandi County Assembly, the Governor's Office and the Commissioner's Office to present their grievances so that the issue could be resolved as soon as possible. They urged the relevant authorities to intervene, highlighting their frustration with the state of the road, which is impassable. After receiving no assistance from the relevant offices, the residents decided to temporarily block the main entrance of the office to the governor and of the county commissioner.
Tunaleta chai kutoka chini huko na kichwa mpaka juu. Si afunguliwe sisi njia, tunataka njia ifunguliwe. Mbona kama angekuwa mtu mwingine ungesema njia ifunguliwe.
Na tumefuata sheria jinsi inavyotakikana. Tumekuja hapa leo ili kuomba gavana wetu, kwa sababu hiyo barabara iko chini ya serikali ya kaunti, ili aweze kutusaidia hiyo barabara ipanuliwe. Kumekuwa na changamoto sana, wagonjwa wanaumia, hata wamama kujifungua, kufika kwa barabara tu mahali wanaweza kuaccess barabara kufika hospitalini ni ngumu.
Tumeomba hii barabara iundwe kwa miaka nyingi, lakini amekataa kutuundia. Ametuambia hakuna allocation. Sisi kama wanakijiji tumefanya public participation, tumekusanya pesa kidogo, tukakuja kuomba tufunguliwe. Pia venye amesema hakuna pesa, tumetafuta pesa yetu, lakini ameenda kule amesema hii barabara inaguza ndugu yangu.
All right, with that story, we take another break here on